Sisi wewe una thamani zaidi, na ndio maana tunazidi kukupa kilicho bora kila siku, na upendo wetu kwako unazidi kuwa bora. Wewe ndiye rafiki yetu.
Naona raha, nimepata furaha maishani, na kila saa naona nuru iking'ara moyoni, na kama wao walidhani hatutadumu pendoni, tazama leo watu ona picha haina machini.
Mapendo daima na wewe, urafiki wetu hautavunjika kamwe, kwa sababu sisi na wewe ni damu moja. Wewe ndiye rafiki wa kweli wa Dodoma FM Radio. Tudumishe upendo.
Mgeni wetu leo ndani ya Safina.
Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nikakosa msaada wa
Mgeni wetu leo ndani ya Safina.
kunikomboa. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nikakosa msaada wa kuja kunikomboa. Kasikia kwako kuna amani, amani yapatikana bure. Kasikia kwako kuna uzima, uzima patikana bure. Nikasikia kwako kuna amani, amani yapatikana bure. Nikasikia kwako kuna uzima, uzima patikana bure. Ah, oh, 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 oh. Amani yapatikana bure. Ai, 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 ai. Uzima patikana bure. Ah, oh, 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 oh. Amani yapatikana bure. Ai, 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 ai.
Unasikiliza Safina na Pius Jayunga, Uncle J.
Mbele yako nafurahi, kuna maziwa na asali, moyo wangu umekubali, wewe unaweza. Nilikotoka ni hatari, hali haikuwa shwari, kurudi nyuma sakubali, niliteleza. Umetoa mizigo yangu niliyobebelea, umeniponya magonjwa yangu yaliyonisumbua. Leo mimi niko nawe, niko nawe, niko nawe, sifa zibaki kwako. Leo mimi niko nawe, niko nawe, niko nawe, sifa zibaki kwako.
Mgeni wetu leo ndani ya Safina.
Kasikia kwako kuna amani, amani yapatikana bure. Kasikia
Kwa wale wafuatiliaji wa mziki wa Injili, basi mtakuwa mnafahamu nini ambacho kinaendelea kwa sasa kutoka kwake Kedimon Ainea. Na utakumbuka kipindi cha nyuma sana alikuwa anaimba nyimbo za Bongo Flava, lakini kwa sasa ameanza kuimba mziki wa Injili hapa hapa nchini Tanzania, na ni kijana kutoka hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Na wiki iliyopita nilikuahidi kwamba nitakuja kuzungumza naye tuweze kufahamu kile ambacho kimemhamasisha zaidi sana Kedimon Ainea kutoka katika mziki wa Bongo Flava na kuingia katika mziki wa Injili, lakini zaidi sana chimbuko la yeye hadi anafikia uamuzi wa kuanza kumtumikia Mungu kupitia njia ya uimbaji, lakini pia kuokoka na kuachana na mziki wa Bongo Flava, kuachana na maisha ambayo yalikuwa sio kumtukuza Mwenyezi Mungu, na hatimaye akaingia katika tasnia ya mziki wa Injili na kuja na burudani safi kabisa hapa ya wimbo wa Injili inajulikana kwa jina la Nimesikia. Nimesikia kuna nini humo ndani, atakuja kuyazungumza hapa, lakini kwanza tupende kufahamu kutoka kwake Ainea juu ya kile ambacho kilimwingia moyoni na hatimaye basi kuamua kutoka katika mziki wa Bongo Flava na kuingia katika mziki wa Injili. Nikiwa tayari nazungumza naye hapa katika line ya simu. Kedimon Ainea, tuweke sawa hapo, ilikuwaje?
Kwanza kabisa ujue ishu ya kuokoka au kuingia kwenye gospel ni kitu ambacho hakiji kwa mara moja, yani kwa uharaka. Lazima kuwe kuna vitu ambavyo vimesababisha. Ujue mimi kwa muda wote ambao nilikuwa nafanya Bongo Flava, lakini nilikuwa na sehemu kubwa sana nilikuwa nafanya ishu za upande wa pili, hasa kwenye gospel, kwa sababu kwanza mimi kujua kuimba nimejulia kuimba kanisani. Kwa hiyo wakati mimi nimetoka Dodoma nimekuja Dar, kuna kwaya ya nyumbani hapo Dodoma Makulu, ndio mshirika kwaya.
Ndio.
Mimi nikawa naendelea kuwa mwalimu kipindi ambacho nakuja Dodoma nakuwa naifundisha pale kanisani, lakini pia kuna albamu kama mbili ambazo waisharekodi na mimi ndo nimesolo zile albamu.
Okay.
Yaani nyimbo nyingi nimeimbisha mimi. Kwa hiyo muda mwingi kwa nilikuwa naishi bado kwenye mambo ya gospel, ingawa mimi sikuwa nimewahi kuokoka, ila nimekulia kanisani hivyo. Kwa hiyo kuna kitu kilikuwa kinaishi ndani mwangu. Kwa hiyo ile hofu ya Mungu nilikuwa nayo, lakini nimeshahubiriwa mara nyingi, lakini nafikiri wakati ulikuwa bado haujafika. Na mwaka huu nikawa nimepata neema ya wokovu. Ndio nikawa nimeingia sasa kwenye gospel moja kwa moja, kwa sababu nilivyookoka nimekaa kidogo, nikaona kwa sababu inatakiwa umtumikie Mungu kutokana na kipawa ambacho unacho, na mimi kipawa changu ni uimbaji. Nikaona bora nitoe wimbo wangu, ikiwezekana baadaye nifanye hata album, lakini kwa sasa hivi natoa bado single single.
Okay, sawa sawa. Kumbe umehubiriwa kitambo sana, lakini bado roho ile ya kupokea kile ambacho unahubiriwa ilikuwa bado haijaja na kuwa tayari kuweza kukubaliana na kile ambacho unahubiriwa. Sawa, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo, tayari imekwisha kupokea kile ambacho ulikuwa unaelekezwa kwa muda mrefu, na ameeleza wazi hapa kwamba alikuwa anajihusisha na uimbaji wa nyimbo za Injili. Kumbe zile Sunday school, zile shule za Jumapili kule makanisani zinasaidia sana. Sasa vipi kwa upande wa mashabiki, maana walizoea kukuona ukiimba nyimbo za Bongo Flava na walikupenda sana. Sasa baada ya kuhamia katika mziki wa Injili, mapokezi yakoje huko?
Kikubwa tuseme bado 50 kwa 50, kwa sababu kuna watu ambao ni watu ambao wako upande wa gospel, wengine bado hawaamini kama kweli nimeamua kufanya hicho kitu serious. Lakini upande wa pili pia kuna watu wengine ambao hawaamini pia, wanaona kama labda hata watu wa Bongo Flava, upande wa Bongo Flava wanaona kama labda nafanya kitu kama kiki fulani, ujue watu hata kwenye Bongo Flava wameshazoea vitu kama hivyo, mtu anaweza akawa anatafuta tension ya kitu fulani, lakini kihalisia huwezi kufanya kiki kwenye mambo ya Mungu. Kwa hiyo kwa wimbo huu wa kwanza naamini kabisa kuna watu ambao watu wamependa kile ambacho nimekifanya, lakini wengine hawaamini, lakini kwa asilimia kubwa watu wamependa hichi ambacho nimekifanya, na wengi wamenisupport kwamba bana haujachagua njia mbaya. Unaona, wanasikitika hata Bongo Flava, lakini wanaona sijatoka kwenye reli, bado nipo kwenye njia, na wanaona kwamba nimefanya maamuzi mazuri kuliko ningesema labda nikaacha Bongo Flava afu nikaenda nikapotea labda kwenye madawa ya kulevya wapi.
Ndio.
Kwa hiyo wanaona pia ni njia sahihi ambayo nimeichagua.
Sawa sawa. Na baada ya kuwa sasa umehamia katika mziki wa Injili, leo hii akitokea msanii wa Bongo Flava akakuomba kwa sababu ya kipaji chako uweze kumandikia mistari, utakuwa tayari au hautakuwa tayari katika hilo?
Sipo tayari kwa sababu kama nitaandika wimbo labda wa Bongo Flava, It means bado nitakuwa natumika upande huo, kwa sababu nitakuwa kama namsaidia sawa sawa na mtu akawa anakitaka kitu fulani ukaenda kumuibia ukampa. Kwa hiyo na wewe lazima ndio unakuwa na hatia, kwa sababu wewe ndio unakuwa umekifanya kile, yeye kama amewakilisha tu amekiwakilisha kile kitu. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo, yaani siwezi kufanya shughuli yoyote ambayo inahusiana na mambo ya Bongo Flava.
Sawa, na tayari umekwisha kuanza sasa kuimba mziki wa Injili na wimbo wako wa kwanza ni huo Nimesikia. Tafsiri halisi ya neno nimesikia katika wimbo wako huo ni nini hapo? Hebu tuweze kutuweka sawa pia hapo Bwana Ainea, hatimaye tuweze kufahamu tafsiri halisi ya neno nimesikia katika wimbo wako ni ipi?
Nafikiri nimesikia ni kitu ambacho kinawakilisha moja kwa moja. Yaani ni mtu akisikia nimesikia, lazima kwanza ajiulize amesikia nini, lakini akisikiliza wimbo ataona kwamba nimesikia nini, kwa sababu kama mtu amebahatika kusikia wimbo lazima ataona huo ni kama ushuhuda kwamba zamani nilikuwa upande wa pili, lakini sasa hivi nikasikia neno, kwa sasa hivi niko upande wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo nimesikia ni wimbo ambao kama mimi kwangu nauona ni ushuhuda kwamba kale nilitembea kwenye dhambi, lakini sasa hivi nimepata neema ya wokovu. Kwa hiyo ni kama ushuhuda. Kwa hiyo nimesikia neno la Mungu na nimeitikia pia.
Okay. Sawa sawa, umewakuta sasa waimbaji wenzako katika tasnia ya mziki wa Injili hapa nchini. Mapokezi yao yakoje kwa upande wa kukusapoti pengine kusudi muweze kufika mbali zaidi katika tasnia ya mziki wa Injili? Karibu tuweze tuweka sawa pia katika hilo.
Sina connection na watu wengi wa gospel kwa sababu sikuwa upande huo. Kwa hiyo sasa hivi kama ndo natafuta connection ya upande wa pili huku ambako nimehamia sasa.
Ndio.
Lakini kwa mtu kama Ota Chilambo ni rafiki yangu, hata kabla bado hajaokoka, kwa hiyo ni mtu ambaye nawasiliana naye. Hata wimbo wangu nilimtumia, akasema ni kitu kizuri, alipenda. Lakini pia kuna dada anaitwa Jenny Miso, yule naye anasapoti zaidi. Nafikiri ni msanii wa gospel ambaye anasapoti zaidi, ananisapoti kuliko wasanii wengine. Yaani anasapoti kushare, kufanya nini, unaona, ananitia moyo pia.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza akasema mapokezi naona ni mazuri.
Okay.
Sijashirikisha, nimeimba peke yangu kwa sababu nimesema ni ushuhuda. Kwa hiyo ushuhuda hauwezi kushare na mtu, ushuhuda ni ushuhuda wangu, kwa hiyo niliamua kufanya peke yangu. Nafikiri baadaye tunaweza tukashirikiana na watu wengine kwa ajili ya kuongeza nguvu, lakini pia kuweka ladha tofauti.
Sawa, na umetuweka wazi pia hapo kwamba Walter Chilambo yule mkali wa ule wimbo Only You, lakini pia Jenny Miso aliyeimba Lipo Lango Moja Wazi, ni miongoni mwa watu ambao wanakushika mkono katika kukutia moyo kutokana na uamuzi wako wa kuokoka, lakini pia kuanza kuimba mziki wa Injili. Sasa unaonaje sasa upande wa mziki wa Injili na mziki wa Bongo Flava, mambo yako mazuri upande gani kati ya pande hizi mbili, Bongo Flava lakini pia mziki wa Injili?
Mimi kihalisia sijaingia kimaslahi sana, ndio maana sifanyi zile nyimbo ambazo zipo katikati. Mimi nimeokoka, wokovu uko mbele zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo kuimba naimba, lakini kuhusu maslahi na nini hivyo, nafikiri ni vitu ambavyo vinaweza vikaja baadaye, lakini mimi sijaviweka mbele zaidi. Lakini na enjoy sana kufanya gospel kwa sababu nakuwa nafanya kitu ambacho kina uhalisia mkubwa zaidi kuliko kwenye Bongo Flava. Kwenye Bongo Flava unaweza kuwa unamuimbia Hadija ambaye hujawahi kumuona, unamuimbia mtu ambaye labda hana sifa za mpenzi wako, lakini huku kwenye gospel unafanya kitu ambacho kinakuwa na uhalisia. Hata video yangu ukiiona utaona kabisa ina uhalisia sana, nimejiachia zaidi kwa sababu nafanya kitu ambacho kipo, ambacho kinaishi sasa hivi kwenye maisha ya video itatoka leo Jumapili.
Okay.
Nafikiri mtu akitaka kunipata kwa ajili ya huduma na nini, Facebook natumia kama Kedimon Ainea, alafu Instagram natumia official Kedimon Ainea, lakini YouTube pia natumia Kedimon Ainea. Nafikiri kwanza kwa swala mimi kuingia kwenye gospel kwa upande wa Dodoma sana, na mashabiki wengi sana, na watakuwa wamefurahi sana kutokana kwamba zile nyimbo za kwaya ya Makulu zilikuwa zimesambaa kidogo. Kwa hiyo nilikuwa napata simu nyingi sana, Ainea, ukifanya wewe utabariki sana watu na sauti nzuri ambayo inaweza inakaa vizuri sana kwenye gospel. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba ule ushauri ulikuwa mzuri, lakini wakati wa Mungu ulikuwa hujafika, na sasa hivi wakati wa Mungu umefika wa mimi kumtumikia. Kwa hiyo ategemee tu kupata kazi, kusikia kazi nzuri ambazo zitawabariki na kuwainua pia.
Sawa, wakati wa Mungu ulikuwa bado haujafika, lakini sasa hivi umekwisha kufika, na wakazi wa Dodoma pia wajipange kuweza kupata burudani safi kutoka kwake Kedimon Ainea. Na tukushukuru sana Bwana Kedimon Ainea, lakini pia pongezi kwako kwa kuweza kuitambua kweli ya Mungu na hatimaye basi kuamua kuokoka na kumtumikia Mungu kutumia kipaji chako cha uimbaji na kuweza kumtumikia Mungu kupitia njia ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
Amina, nashukuru sana.
Aya, asante sana, asante sana. Tumehitimisha hivyo katika kuangazia mgeni wetu leo ndani ya Safina.
Mgeni wetu leo ndani ya Safina.
Ni Kedimon Ainea ambaye tumemalizana naye hapo katika interview yangu hapa pamoja naye, tukiangazia kuhusiana na kila ambacho kimemhamasisha zaidi kuingia katika tasnia ya mziki wa Injili, lakini zaidi sana, zaidi ya yote ni yeye kutamka rasmi kwamba ameokoka, ameachana na matendo ambayo alikuwa anayatenda hapo awali, ikiwa ni pamoja na kuimba nyimbo ambazo hazimtukuzi Mungu. Sasa hivi amekuwa mtu mpya kabisa, mtu mpya ambaye amelenga kumtumikia Mungu kupitia kipaji chake. Ameweka wazi awali kwamba aliwahi kuhubiriwa mara nyingi sana kwamba kijana, okoka, okoka, mtumikie Mungu, kipaji chako ni kizuri kumwimbia Mungu, lakini yeye anasema wakati wa Mungu ulikuwa bado haujafika. Sasa wakati umekwisha kufika na amekwisha kuisikia sauti ya Mungu ikimwita na ameitikia sauti hiyo na yuko tayari kumtumikia Mungu. Na ndio maana amekuja na kibao hiki hapa kinakwenda kwa jina la Nimesikia. Hebu tuianze mwanzo ili kusudi uweze kubarikiwa nao. Ni bonge la wimbo kutoka kwake Kedimon Ainea. Narejea baadaye kuja kuendelea nawe ndani ya Safina.
Mgeni wetu leo ndani ya Safina.
Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nikakosa msaada wa kuja kunikomboa.
Dodoma FM ipo kwa ajili yako.
Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nikakosa msaada wa kuja kunikomboa. Kasikia kwako kuna amani, amani yapatikana bure. Kasikia kwako kuna uzima, uzima patikana bure. Nikasikia kwako kuna amani, amani yapatikana bure. Nikasikia kwako kuna uzima, uzima patikana bure. Oh, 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 oh. Amani yapatikana bure. Ay, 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 ay. Uzima patikana bure. Ah, oh, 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 oh. Amani yapatikana bure. Ay, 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 ay. Uzima patikana bure.
Mgeni wetu leo ndani ya Safina.
Niko ndani yako na furahi, kuna maziwa na asali, moyo wangu umekubali, wewe unaweza. Nilikotoka ni hatari, hali haikuwa shwari, kurudi nyuma sikubali, niliteleza. Umetoa mizigo yangu niliyobebelea, umeniponya magonjwa yangu yaliyonisumbua. Leo mimi niko nawe, niko nawe, niko nawe, sifa zibaki kwako. Leo mimi niko nawe, niko nawe, niko nawe,
Asante sana Kedimon Ainea kwa wimbo safi kabisa, nimesikia. Kale mimi nilitembea katika dhambi, lakini sasa nimeisikia sauti ya Mungu ikiniita na kunitoa huko nilikokuwa matopeni huko na kuniinua juu na watakatifu ambao tayari wakisha kuijua kweli ya Mungu. Asante sana. Saa 8:06 saa za Afrika Mashariki. Tumemaliza hivyo katika upande wa kuangazia mazungumzo ya mimi pamoja na mgeni wangu Bwana Kedimon Ainea, mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Naomba nipite na ujumbe kupitia namba 0715584984 na kisha nikirejea baadaye tunakuja kuanza moja kwa moja kuangazia salamu za Jumapili njema ndani ya Safina kwa siku hii hapa ya leo. Huyu hapa anaitwa Evangelisti Edward Mwenesi, yuko pale. Usipige simu, usipige simu, andika ujumbe mfupi wa maandishi. Yuko pande za Martin Luther pale, anampongeza sana kijana huyo kwa kufanya uamuzi wa busara, kwanza kumpata Yesu maishani na pia kuamua kupeleka talenti yake kwa kumtukuza Mungu, na Mungu atazidi kukuinua. Asante sana kwa ujumbe wako rafiki. Huyu hapa anaitwa Amani Songo wa Mkonze, anasema amebarikiwa sana na neno la leo, ujumbe tuyafuate yaliyo juu. Asante kwa ujumbe wako pia. Lakini kuna huyu hapa anasema Jumapili usipige simu rafiki yangu, ukipiga simu nakuwa umeharibu kabisa kila kitu hapa studio. Mambo vipi hapo mjengoni? Kwa jina naitwa Emmanuel Damas kutoka pande za Lukali Bahi, anasema yupo pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Ujumbe kama kawaida yake chini ya mwonga kaka, pole jumbe kumeshewani. Nyimbo za dini zanifariji sana, Mungu awabariki wote hapo studio. Asante kwa ujumbe wako pia. Huyu hapa anasema Kedimon Ainea, hongera kwako kwa kuweza kuamua kumtumikia Mungu kupitia kipaji chako. Asante. Hajaniambia ni nani kutoka wapi, lakini asante kwa ujumbe wako. Kuna mwingine ni huyu hapa anasema nimebarikiwa na wimbo kwake Kedimon Ainea, asonge mbele, Mungu atamfanikisha. Asante pia kwa ujumbe. Asante sana kwa ujumbe wako. Saidi wa Fuchu anasema yuko pamoja na mimi. Asante sana kwa ujumbe wako rafiki. Asante kwa ujumbe. Usipige simu rafiki yangu, usipige simu, andika ujumbe mfupi wa maandishi, itapendeza sana. Kaka, tuko pamoja ndani ya Safina. Jackson kutoka Ng'ambi, Mpwapwa kule. Asante kutoka Mpwapwa. Huyu hapa ni Pat, niko hapa Bahirodi. Mimi ni jeshi la mtu mmoja, sababu Yesu yuko moyoni mwangu. Wewe je? Kazi njema kaka. Oh, unaniuliza mimi au unamuuliza msikilizaji mwenzako? Mimi tayari ni jeshi la mtu mmoja, na hii ni kwa sababu tu Yesu yuko moyoni mwangu. Kedimon, upo vizuri sana kaka. Kala Jeremiah huyu mwana wa Kuderi pande za Kikombo Mnadani. Asante kutoka huko. Kuna huyu hapa anaitwa Isaka Chimia kutoka Vikonje, anasema hongera Ainea kwa kumtumikia Mungu. Asante kwa ujumbe wako pia. Anasema kiukweli maongezi ya Ainea yanaonekana tuna utukufu ndani yake. Bila shaka inamaanisha kuna utukufu ndani yake. Huyu ni Baba Pati Kikuyu pale kusini ndiko anapatikana. Asante kwa ujumbe wako Pati. Niko hapa Bairodi, mimi ni jeshi. Shaisoma hii rafiki yangu, jumbe moja unatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Mwalimu Naftali Benego kutoka Soya. Nimemkubali sana Kedimon Ainea kwa kumrudia Bwana. Vijana tuige mfano huo. Ujumbe, Jumapili njema wana Dodoma. Asante kwa ujumbe wako pia. Hongera Ainea, jitahidi. Mimi Chizenga Mazengo wa Matui Kiteto Kitaa na Manga. Asante kwa ujumbe wako. Anaitwa Matano Chilongozi huyu kutoka Mnalase. Okay, asante kwa ujumbe wako pia. Emmanuel Ngobito Nzuguni A anasema nimefurahishwa na uamuzi wa Ainea, Mungu ambariki sana. Asante kwa ujumbe wako. Hapa anasema kaka, tuko pamoja, nimefurahishwa sana na nyimbo hizo hapo studio. Hudson huyu Sijia wa Inzomvu Mpwapwa kule. Asante kutoka Mpwapwa. Anaitwa Onesmo Lusulo wa Mdinde Kongwa, anasema tuko pamoja ndani ya Safina, anasema inatukonga mioyo. Asante sana kwa ujumbe wako pia rafiki. Nimebarikiwa na nyimbo za Injili by Mkombozi Sendeu Kibaigwa pale. Wabarikiwe mke wake Mama Victoria au Mama Castori, pamoja sana. Asante kwa kuwepo pia rafiki yangu. Hebu tusikize hapa kwa ndani hapa. Nimesikia kutoka kwake Kedimon Ainea. Anakwambiaje? Sikiliza hapa hivi.
Hapo sasa hapo. Nikasikia kwako kuna furaha, amani yapatikana bure. Nikasikia kwako kuna mema, uzima upatikana bure. Nikasikia kwako kuna amani yapatikana bure. Uzima upatikana bure. Ah, ye. Ah,